Hello guys, karibuni kwenye channel yangu ya Self Made Programmer. Nimepokea maoni mengi kuhusu series yangu ya HTML, wakasema onyesha kidogo result, yani inakuwaje kuwaje. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza video hii kuonesha matokeo ya series yangu. By the way, nitatengeneza series mbili ya HTML, na nikimaliza series ya HTML nitakuja series ya CSS. Na nataka nionyeshe kidogo maana watu wapate mwanga kidogo. Na ukiangalia kwenye kompyuta yangu kuna mafaili mengi. Nataka nionyeshe hii faili imeandikwa ili masoko. Ukifungua hili file utakuta kuna mafolder mbalimbali hapa na hizi mafolder mengine haya. Haya mafolder hizi na hizi document nyingine ambazo zimeseviwa kwa .html. Ukiziangalia zote zina alama ya Opera Mini, na hii alama inaonyesha kwamba hili ni faili ambayo limeseviwa na HTML. Labda let's say hii index, tuangalie properties zake. Properties, ukiangalia hili faili hapa, type of file kwamba ni Opera web document kwa sababu limeseviwa na hii .html. Na ukifungua hili file inamaanisha linafunguka moja kwa moja kwenye web browser kwa sababu imeseviwa na HTML. Na ukifungua ili file inaona kama ilivyotokea hapo. Hii ni website au tuseme ni web application ambayo inatumika kununua viatu online. Nimeitengeneza kuonyesha kwamba matokeo yanakuwaje. Na ukiona hii website utaona kabisa hapa imeandikwa, ina maneno, ina picha hapa, ina picha, ina maneno. Ukishashuka chini utaona kabisa kuna shoes, kuna category hapa, shoes category, kuna huyu sneaker, kuna hii boots, kuna formal shoes na zinatembea. Na jinsi zinavyotembea hii ni CSS ambayo series yake nitaiandaa pia. Na kama unavyoona huku juu ni kuonyesha kama hapa labda hii welcome on shopping online ndio ile header kwenye HTML nilikuwa naonyesha. Na ukishuka chini utaona hii trending shoes, utakuta hii ni header nayo nimefundisha kwenye series yangu. Header ni header 1 mpaka header 6, tutaona hii ni header gani. Ukiangalia hii viatu ni picha tumeweka na zinapungua size kila ukipeleka mouse inapungua size, na hii mpaka chini. Na ukiangalia hizi huku juu kuna maduka, nimetengeneza kama ni maduka, kama ataenda kwenye Temeke Shops, labda anataka kwenda kununua viatu kwenye maduka ya Temeke, ata click hiyo linki. Kwa hiyo hiyo ni linki inampeleka kwenye maduka ya Temeke na inaonyesha viatu ambavyo vilipo kwenye maduka. Au akitaka anaenda kwenye Ilala Shops, anaenda Ilala Shops kama ilivyoandikwa hapa, naenda inaonyesha maduka ya Ilala. Au maduka ya Kinondoni, napeleka maduka ya Kinondoni, ndio hiyo inaonyesha maduka ya Kinondoni. Kwamba nataka kununua kiatu kwenye maduka ya Kinondoni, kwenye hii duka kama kifano hapo duka linaitwa Zizu, location ipo Kinondoni Studio, shoes ambayo wanauza ni mabuti. Ukiangalia hata picha yenyewe inacheza. This is CSS, series yake nitaiandaa pia. Na hii ni contact ambayo utaweza kuwasiliana na huyo mwenye duka. Kwa hiyo sasa hii ndiyo website ambayo kwa mfano website hii inaonyesha jinsi ya kununua viatu online, na hii ndio tunafundisha kwenye channel yetu ya Self Made Programmer. Kwa hiyo watu ambao wamekosa mwanga au hawajaelewa tunafanya nini, kwa hiyo huu ndio mwanga ambao nimewapa. Na tufungue tuende kwenye mafaili yetu. Tuende kwenye mafaili yetu, utaona hizi files zimeseviwa na .html kama nilivyoelekeza kwenye series. Kama hujaangalia series, nitaacha link kwenye description hapo uangalie ya introduction na tumeenda part 1. Ukiangalia hii series kama hii index imeseviwa .html, ndio maana ina alama ya browser. Tuifungue kwenye notepad tuone. Tufungue kwenye notepad, open with notepad. Ukiangalia ukiangalia hii document ambayo ndio index ina maneno mengi mpaka sasa hivi tulipojifunza kwenye series yetu ya HTML tumejifunza vitu kama header, tumejifunza tags, na hapo ukiona kuna tags mbalimbali tutajifunza zote.
Mpaka sasa hivi tulipojifunza, tumejifunza header, ndio hii hapa header, hii hapa. Hii hapa welcome, ngoja ni zoom. Ngoja ni zoom. Control. Ngoja ni zoom hii. Ndio hii hapa header 1 tumeweka welcome on shopping online. Ukija huku ni hii ni tags ya header 1 welcome, na chini yake kuna paragraph. Tumejifunza wote header na paragraph. Na ukija huku kwenye website yetu ni index, ni ndio hii hapa header welcome on shopping online. Na ukija huku kwenye notepad ndio hii hapa imeandikwa welcome on shopping online. Na ukija hii paragraph from different shops around Dar es Salaam, paragraph hii ukija huku ndio hii iliyoandikwa from different. Kwa hiyo hiyo ndio tags hapa. Hapa tumeona kuna tags ya header na tumeona kuna tags ya paragraph ambazo zote tumejifunza. Hizi tags nyingine ya div tutaendelea kujifunza kadri series inavyoendelea. Kwa hiyo sasa huo ndio mwanga kidogo, mwanga wa kitu gani tunafanya kwenye channel yetu. Mfano paragraph nyingine ni hii hapa. Hii hapa paragraph, kuna paragraph, kuna header na tags nyingine tutaendelea kujifunza pole pole. Nadhani sasa hivi kuna mtu kama mtu ana swali ana nini ata comment hapo chini. Kama kuna tatizo lolote usisahau kusubscribe, mradi ujifunze, kushare na kucomment. Asanteni sana.